Ndugu zangu, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha leo hii tukiwa katika viwanja vya manispaa ya Mtwara, lakini katika soko letu hili la Chuno, ambaye wanamtwara ni miongoni mwa fahari moja kubwa sana tumeipata. Wanamtwara, hongereni sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nilianza ziara yangu mkoani Dodoma na juzi nilikuwa mkoani Dar es Salaam kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali iliyo chini ya ofisi ya Rais Tawala Mikoa na Serikali za Mitaa, na jana nilikuwa mkoani Lindi kwa kazi kama hizo. Lakini mkuu wa mkoa Mtwara nishukuru sana, leo hii tumetembea halmashauri tatu, halmashauri ya mji wa Nanyamba, halmashauri ya Mtwara vijijini na hali kadhalika. Saa hizi tuko hapa katika manispaa yetu ya Mtwara kwa ajili ya kutembelea, kuweka majiwe ya msingi na kufungua miradi mbalimbali ambayo kwangu mimi nimeridhika sana kwa miradi yote niliyotembelea mkoani Mtwara. Wana Mtwara, hongereni sana. Ndugu zangu, nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matamanio ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa iko chini yake, kama alivyoelekeza yeye mwenyewe, wizara hii ni wizara ya wananchi, wizara inayogusa mustakabali wa wananchi maeneo yote. Ndio maana leo hii tulikuwa tukifanya ukaguzi ambao wa miradi mbalimbali yenye kuwagusa wananchi. Nishukuru ziara yangu, nilitembelea maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya miundombinu ya barabara na hali kadhalika maeneo ya uwekezaji wa wananchi katika soko letu la Chuno. Ndugu zangu, nilipata fursa ya kufungua barabara ya Court 3 ambapo mimi binafsi katika ofisi yetu Mheshimiwa Rais amenipa dhamana ya kusimamia mtandao wa barabara wenye kilomita 108.9 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika barabara hizo, barabara kadhaa zinapatikana katika miji, halmashauri za manispaa na hali kadhalika katika majiji. Mheshimiwa Rais aliamua kutenga zaidi ya shilingi trilioni 2.1 kwa ajili ya kuhakikisha miji yote, manispaa zote na majiji yote ndani ya Tanzania yaweze kubadilika. Na mradi huo tumeamua kuutekeleza kwa kasi sana. Tuna mradi wa aina tatu tofauti. Mradi wa kwanza ambao unatumia dola za Kimarekani zaidi ya shilingi milioni 364, zaidi ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 820, ambao mradi huu unagusa takribani maeneo manane. Unagusa jiji la Tanga, unagusa jiji la Mbeya, unagusa jiji la Arusha, unagusa jiji la Mwanza, unagusa Ilemela, inagusa Ujiji na inagusa Mtwara Mikindani na hali kadhalika jiji la Dodoma. Katika mradi huu Mheshimiwa Rais alituelekeza kufanya mapinduzi makubwa katika maeneo hayo. Ndani ya miaka mitano kazi kubwa imefanyika chini ya Daktari John Pombe Magufuli kupitia mradi huo. Leo hii watu wa jiji la Mtwara, ninyi wenyewe ndio mnafahamu. Wanaofahamu ile barabara ya Court 3 siku za nyuma, barabara ile ilikuwa haipitiki mwanzo. Jiji la Mtwara hali yake ilikuwa mbaya. Ilikuwa hata usiku saa 2 barabara zingine ukipita unapita na mashaka. Leo hii jiji la Mtwara zaidi ya kilomita 24.6 zimetengenezwa kwa barabara maalum tena ya asphalt. Barabara iliyowekwa mataa, ni barabara za kisasa sana. Wanamtwara, hongereni sana sana. Manispaa hii ya Mtwara kwa mara ya kwanza ni manispaa imepata barabara nzuri za lami. Manispaa imetengenezewa mifereji, hata ule mfereji mkubwa unaopeleka maji mpaka baharini. Piga makofi tafadhali kwa wana Mtwara. Wanamtwara, leo hii mmepata dampo katika miradi hii ambayo kwa upana wake mwanzo hayakuwepo haya. Leo hii Mtwara kuna sehemu tatu maalum za kupumzikia, hayakuwepo haya mwanzo Mtwara. Leo hii Mtwara kwa mara ya kwanza katika ujenzi wa masoko ya kisasa tuliyajenga.
Tumejenga soko pale Morogoro, tumejenga soko Njombe, tumejenga soko la Ndugai pale Dodoma, tumejenga soko la Mtwara, tumejenga masoko, lakini Mtwara mna soko zuri sana ndugu zangu, hongereni. Na ndio maana mlivyonialika kuja kufanya uzinduzi wa soko hili ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 siku 6. Nimshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara na madiwani wa Mtwara kwa kazi kubwa mlioifanya. Nilipokuja siku za nyuma kukagua soko hili nilikuwa mkali sana pale kazi ilipokuwa inaenda kwa kusuasua. Leo nimefarijika. Mtwara mmepata soko la Chuno, soko zuri sana, paving block, mmetengeneza mpaka smart area. Nyinyi wana Mtwara mnatisha sana. Ndugu zangu, inawezekana Watanzania wengine waliopata fursa ya kuja kufanya kazi Mtwara, kama hajafika Mtwara, mwingine inawezekana akaomba abadilishiwe kibali huko huko asifike Mtwara, akijua Mtwara ni sehemu mbaya. Kumbe leo Mtwara ninaamini hata Biakanu aliyofika hapa hatamani kutoka Mtwara. Mtwara oye! Hacha Kiobe hatamani kutoka Mtwara. Mtwara leo imekuwa nzuri sana. Na niwaombe Watanzania ndugu zangu, njooni mtembee Mtwara muone mafanikio makubwa ya Mtwara. Ndugu zangu, tumefanya haya kwa makusudi makubwa. Nimesema tumefanya haya katika majiji mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais alitoa zaidi ya shilingi bilioni 540 kubadilisha manispaa na halmashauri ya miji. Ndio maana leo hii ukienda Lindi, tembelea ile manispaa ya Lindi, angalia mpaka zile barabara za ufukweni. Leo hii nenda Songea, nenda Morogoro, nenda Bariadi, nenda Tabora, nenda Musoma, nenda Geita, nenda Bukoba, nenda Babati, nenda Moshi. Kote huko Dr. John Pombe Magufuli amebadilisha miji hiyo. Ndio maana hata wengine walipoposema kwamba walikuwa wanashangaa kwa nini Daktari John Pombe Magufuli mwaka huu alichaguliwa kwa kura nyingi sana, watu wanashangaa, kumbe hawafahamu ni kazi kubwa aliyoifanya ndani ya miaka 5. Ndugu zangu wana Mtwara, mimi leo nimefarijika. Mkuu wa mkoa, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akulinde nafasi yako hiyo. Eza Mtwara au mkoa mwingine, lakini nafasi yako hiyo Mungu aendelee kukulinda. Umefanya kazi kubwa katika mkoa wako wa Mtwara.